Nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na bibi Zuhura, wawili hawa ni wapenzi, ni mke na mume, kwa sababu tuliweza kushuhudia picha kadhaa pamoja na video zikimuonyesha Diamond Platnumz akimwoa bibie Zuhura wakifungishwa ndoa kabisa na mashehe nyumbani kwao. Japokuwa mara ya kwanza ilikuwa haipo public sana, lakini mwisho wa siku tuliweza kufahamu kwamba wawili hawa wameweza kuoana, japokuwa hawakuweza kuannounce kuweka shughuli kama vile ambavyo inafahamika, lakini waliweza kuweka kama secret hivi, kama siri hivi, lakini mwisho wa siku ilikuja kufahamika. Hatufahamu kwa nini waliamua kuweka public, lakini wawili hawa ni mke na mume, ni rasmi kabisa. Sasa na hivi sasa bwana, mapenzi yao yamezidi kushamiri, mapenzi yao yamezidi kuimarika siku hadi siku, na bibi Zuhura inasemekana kama ni mjamzito, ana mimba ya Diamond Platnumz, na siku za hivi karibuni anategemea kupata kujifungua mtoto. Sasa ile ndoa tunafahamu ni namna gani ilikuwa inapigwa sana vita, yale mahusiano tunafahamu jinsi gani yalikuwa yanapigwa sana vita tangu mwanzo kabisa wa yale mahusiano. Lakini mbaya zaidi, waliokuwa wanahusika kwa kiasi kikubwa kuweza kupiga vita yale mahusiano ni ndugu wa karibu kabisa wa Diamond Platnumz, akiwepo mama Dangote, mama yake mzazi kabisa na Diamond. Alikuwa hataki kabisa Zuchu awepo kwenye mahusiano na mwanae Diamond Platnumz. Ilifika mpaka hatua kama anamtamkia kauli ambazo sio nzuri, mpaka hata mashabiki tu walikuwa wanamuita Zuchu kama ni king'ang'a, anang'ang'ania sehemu ambayo hapendwi, amepambania sana kuhakikisha basi anakuwa na Diamond Platnumz, na hatimaye bwana, jitihada zake zimeweza kumlipa, na hivi sasa wawili hawa ni wanandoa rasmi kabisa, jambo ambalo sio la kawaida. Tunafahamu Diamond Platnumz ashakuwa na wanawake kadhaa kipindi cha nyuma, wenye mashepu, wenye sura nzuri, wenye hela, yani wa kila aina, wana kila sifa, lakini hawa wanawake wote aliona hawafai kuweza kufunga naye ndoa, lakini Zuchu ndiye mwanamke ambaye amemuona ni sahihi, mama atakuwa mama bora wa watoto wake, atapanga maisha vizuri, ameona ni mtu ambaye anafaa, ndio maana ameweza kufunga naye ndoa, jambo ambalo ilifanya watu wengi sana waweze kumpongeza Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kwa pamoja kwa maamuzi mazuri, kwa maamuzi ya busara ambayo wameweza kufanya kuweza kuwekana ndani rasmi kabisa kuwa mke na mume halisi, kwa sababu tunafahamu maisha ya wasanii ni watu ambao yani anaweza kaa na mwanamke leo, mwisho wa siku akaachana naye, hivyo ndo maisha ya wasanii walio wengi, lakini wale ambao wanachukua maamuzi ya hivi ni wachache sana. Hata wakichukua maamuzi ya hivyo, mwisho wa siku wanakuja kuachana. Lakini wawili hawa Diamond Platnumz pamoja na bibi Zuhura wamekuwa ni watu ambao wameshibana kweli kweli, kwa sababu mahusiano yao yamezidi kuimarika siku hadi siku. Na nikwambie tu kwamba za chini chini inasemekana kwamba mwezi ujao watafunga harusi. Diamond Platnumz pamoja na bibi Zuhura watafunga ndoa, ndoa washafunga ndio, lakini wataweka ile sherehe sasa, ile nadhani nikisema harusi nadhani unafahamu ile sherehe, mambo ya mashamla shamla, vitu kama hivyo, ili basi watu waweze kujumuika kwa pamoja, watu wale umeelewa vizuri, washerekee. Kwa hiyo inasemekana kwamba za chini chini, lakini inasemekana kwamba mwezi ujao wawili hao wanaenda kufunga ndoa rasmi kabisa. Bwana, ndicho ambacho kinaweza kutokea kwenye maisha ya wanandoa hawa wawili, kwamba wanaenda kuoana rasmi kabisa, ili basi umati mzima wa watu wengi uweze kufahamu, dunia nzima iweze kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa, kwa sababu kwa hivi sasa wengi hawafahamu kama ni wanandoa, kwa sababu hata zile picha zilileta mkanganyiko, hawakuweza kuzitolea maelezo ambayo yanaeleweka. Zile picha za Diamond Platnumz akiwa anamuoa bibi Zuhura walikuwa wanatuacha kama njia panda hivi, lakini this time around tunaenda kufahamu kwamba wawili hawa ni wanandoa kabisa rasmi kabisa. Bwana, ndivyo ambavyo mambo yalivyo bwana. Bwana, make sure drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Una imani kwamba wawili hawa watadumu au ndo vile wataachana kama ambavyo Diamond atamwacha Zuchu kama ambavyo amewaacha wanawake wengine huko nyuma? Mimi na watu fahamu. Drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini kusihi tu, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo tutakuwa nikukuwekea hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Mpaka hapo mimi sina la ziada. Make sure una drop comment yako, make sure una subscribe, bonyeza alama ya kengele hapo ili basi uwe mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa. Mpaka hapo mimi la ziada sina. Asante sana na uwe na wakati mema. Kwa heri.